Masagara, mbona umejaa ngori hivi?
Bwana, mimi nimejaa ngori kabisa.
Mbona?
Sasa imagine Champions League draw imetoka na Manchester iko hapo. Unadhani nasikia vizuri mimi? Sasa angalia venye Arsenal wanaenda kula rahisi. For the first time Arsenal wanafika final rahisi.
Bwana, rahisi gani bwana?
Rahisi sasa nani atapiga Arsenal hapo kwa hiyo Champions League? Hiyo nini hiyo group
Kwani Barcelona rahisi?
Watapiga. Hata watukaze Watapiga.
Wow. Uko sure? We?
Ungejua ingekuwa hapa Real Madrid, wawekewe na Bayern, wawekewe na Man City na Liverpool side nyingine. Hapo ndio ingekuwa numu. Sasa hii nyingine ati ni Sporting Lisbon, sijui Bodo, sijui
Hizi game zote na wote na sina wifi.
Bwana, Swift Recharge Hub, they got you covered.
Kama nani na niko na mpaka kwa jazi.
Okoa jazi hata ukiwa nao ni rahisi sana. Bwana, go to M-Pesa menu. Enda kwa lipa na M-Pesa. Till number. Eka 5627960. Alafu unaweka pesa unataka kutumia kama ni 20 bob, kama ni 19 bob, weka hapo.
Naweza nunua mara ngapi kwa siku?
Mara moja tu kwa siku. Lakini sasa si data peke yake, mpaka SMS ziko. Bwana, watu wangu hapa ndio mambo yote.
Umesema mpaka minutes ziko.
Ziko minutes, yani kila kitu. Bwana, Swift Recharge Hub got you covered.
Dakika ngapi ifike?
Hata 1 minute ni mingi. Hii ni auto generated. Auto generated ni mbaya.
Ni mbaya.
Grandma, it could be this season. Woo-wee! It could be this season. Idra UEFA Champions League ikuwe inatuangwa tu hii design walai. Budapest, see, Budapest, see you in a few. UEFA Champions League, Budapest, we are coming. The Arsenal is coming. Budapest, we are coming. Imekaa mbaya walai. Aki walai tuchukue tu hii. Tuchukue tu hii. All odds are lying for us to kubeba hii UEFA Champions League. Nini natukazia sasa kubeba surely? Tupige Bayer Leverkusen, tupatane huko na Bodo Glimt ama Sporting Lisbon tutandike, tupatane na Barcelona hapo juu tupige, yenye nakuja hii side nyingine kama ni Bayern ama ni City ama ni PSG tuwatandike. Tumechukua UEFA Champions League, tushachukua nini? English Premier League, tushachukua Carabao, FA tushalala nayo. Oh my God. Masa.
Ai. Sasa bwana, hiyo ni opponent gani ya Arsenal timu la tunapewa? Huyo ni opponent gani ya Arsenal timu la tunapatiwa hapo UEFA Champions League round of 16? Itakuwa mbaya na ni Bayer Leverkusen. Mimi naambia bwana, watu wa Bayer Leverkusen bwana, watu wa kukazia Arsenal hapo kwa Bayer Leverkusen hakuna, lazima Arsenal timu la tubebe UEFA na finali tunadonjo, lazima tudonjo finali. Mimi nahurumia Chelsea bwana, nahurumia Chelsea. Chelsea wanapatiwa PSG, watapiga Vitinha kweli? Watapiga kina Vitinha kweli? Walicheka Arsenal last season hapo UEFA. Wako na PSG. Mimi nitakaza zaidi. Nitakaza zaidi. Chelsea lazima utolewe kwa vikombe, lazima utolewe kama tea bag kwa chai, kwa mavikombe. Ni mbaya sana bwana. Arsenal timu wakala lazima tufike finali. Budapest, road to Budapest. Tupigwe na Bayer Leverkusen. Tupigwe na Bayer Leverkusen. Timu ni hii bwana. Na finali tunadonjo.
Wote hiyo side ukiwachanganya, namba ya trophy zao za UEFA haiwezi fika Real Madrid.
Barcelona iko na 5.
Sasa uchanganya wote. Yes.
The Champions League round of 16 draw ishatokea pale. Chelsea have been given the chance to play against PSG.
Yes.
Hii game itakuwaje?
Hiyo game itakuwa.
What do you think about this draw?
Hii draw iko sawa. Before nianze kuongelea mambo ya Chelsea, UEFA wamepanga ile kitu before hata UEFA ianze. Tunajua mtu, hatujui mtu atashinda.
Lakini
but tunajua mtu atashinda.
Oh, hamjui mtu atashinda?
Yeah.
Lakini
hatujui mtu ata, nini, tunajua mtu atashinda.
Unaweza sema?
Yeah.
Nani huyu?
Bodo na rika zake. Unajua wale wamewekwa pool ya Bodo. Si unawajua?
So umesema winner iko ile side nyingine.
Winner kwa ile side nyingine. Hata wanajua. Unaona mbuzi nono nono zimewekwa side moja. Wanataka Man City, Real Madrid, Liverpool.
Man City, Real Madrid. So Chelsea Chelsea ni mbuzi nono.
Chelsea ni mbuzi nono, Chelsea, PSG wamewekwa side moja. Yani wamewekwa tu side moja. Ndio at least UEFA waingize revenue vizuri na waone ball tamu. Alafu sasa Marika. Bodo, Leverkusen, Sporting, Arsenal, Barcelona, Tottenham, Wote wakawekwa.
Bodo, Sporting, Arsenal, Tottenham, Newcastle.
Ukiangalia hiyo side, wote ukiwachanganya, wote hiyo side ukiwachanganya, namba ya trophy zao za UEFA haiwezi fika Real Madrid.
Barcelona iko na 5.
Sasa uchanganya wote huko. Yale, huko mwenye ako nayo si ni Barcelona peke yake. Niambie, si ni ukweli? Barcelona peke yake. Ako na 5. Anaweza fikia hata Liverpool mmoja tu mwenye ako huko.
Hapo na Liverpool iko na 6.
Yeah, sa UEFA they know what they are doing. Na hata kuko ni Bodo ndiye anatoboa.
Umesema ni Bodo anaingia finali.
Hiyo nyingine ni Bodo ndiye anatoboa. Ni Bodo ndiye.
Mbona hutaki Arsenal ifike hata finali?
Because the chances are very high.
I'm speaking for as a football fan. I'm not speaking at a point of view. If sahi hata check inaweza vua nguo ya Chelsea. I'm speaking as an Arsenal.
Hata nini?
Ati Arsenal fan. Acha. I'm speaking as a football fan.
Utakushana na hiyo, eh?
I'm speaking as a football fan. So naona Bodo akifika finali. Juu Bodo anaenda kama underdog. Tumeona what Bodo are doing right now.
Wamepiga Inter Milan.
Unajua Arsenal Yeah, Arsenal wataenda pale na huku tumepata rahisi rahisi.
Wakapiga Man City.
Hata Yeah, na hapo ndio watakulwa hayo.
Bayer Leverkusen kwanza.
Hapo ndio watakulwa kulwa. So game ya Chelsea versus PSG. Me hata I'm not worried with that game. I'm worried with PSG wanataka bao ngapi? Wanataka sahi wakule bao ngapi?
Umesema kitu ili happen Club World Cup FIFA.
Yaani hawaamini. Kwani nini hawaamini? Si wanakuja kupata wase wale wale.
Luis Enrique alisema anataka hii chance ya Chelsea.
Yeah.
Chelsea players Champions League ikianza walikuwa wanaulizwa which team would you want to face?
PSG ama Barcelona.
Kila mtu anasema PSG
Walikuwa wanasema hivyo. Yeah, na wamepewa. They are very happy. I know right now Wakaichapa, yeah, wakapewa PSG.
Walipewa Barcelona kwanza ndio wapewa PSG.
Shida hata si Enrique. Shida ni maplayer wa Chelsea wanataka wenyewe hiyo kitu.
Ni mbaya.
Ni mbaya, wanataka wenyewe.
Nipatie timu zina qualify for the quarter finals basi.
Quarter final. Chelsea, Liverpool. Aha, kuna I see Man City sneaking there. Alafu pia naona Man City itapiga Real.
Umesema Man City inapiga Real. Tote Atletico.
Tote Atletico, naona Atletico wakipanda hapo. Aya, Bodo itapanda. Arsenal itapanda then ipatane na Bodo, si unajua tena.
So tungoje tena semi final.
Yeah.
Tungoje tena quarter final.
Yeah, but I'm sure Bodo itafika final.
A message to the football fans ahead of the clashes in the round of 16.
Ma football fans watulie wa enjoy game. Wale hawako Champions League wapunguze mouthing. Yeah, wapunguze mouthing, waache waone venye vijana wakubwa wakubwa watakuwa wanamenyana pale. Yeah, na tunaomba waamke mapema. Waone game pale, wa watch game, wasi nini, wasichoke kukaza, waendelee tu kukaza.
Sasa.
Yes.
Nah, man. What in the world am I even looking at, bro? UEFA, I understand that Barcelona has not won a Champions League in 11 years, bro. And UEFA, I understand that Arsenal has never won a Champions League. But that doesn't mean you make the left side of the Champions League look like the path of doom, while the right side of the Champions League looks like the path of lollipops and rainbows. This draw alone has made Arsenal's chances go from 9% to a
Halo. Arsenal Champions League mkosa kufika finali. Mkosa kufika finali. Mnaweza kuwa mmeniangusha mbaya. Yaani nyinyi mmepewa Bayer Leverkusen. Alafu seme tu muwin game ya Bayer Leverkusen, mnacheza kati ya Sporting na Bodo. Aha, nyinyi mkosa kufika finali mnakuwa mmeniangusha mbaya. Nyinyi mmepewa vitu rahisi. Sika sisi. Sisi tukimanage ya Real Madrid tunapatana na Bayern. Nyinyi mmepewa rahisi.
I see the rivals are crying about our draw.
They fixed it. Ooh.
What do you think we did this for?
You silly boys.
To play PSG next round?
I've still got PTSD.
Man City are asking why they got Real Madrid.
You didn't pay enough.
Chelsea are asking why they got PSG.
PS, you ain't G's.
I'll tell you why.
Bullets.
Because while we was out here being invincible, Chelsea, you couldn't get out of a carrier bag.
Bullet. Little Chelsea.
And Man City,
Oil FC.
you was getting oiled up by Bodo Gimp.
Man Diddy.
I mean, it's a nice draw. Leverkusen, I don't see them hurting us.
We're never bruising.
And then Bodo or Sport.
Return of the Glock.
But let's be real, it could have been easier.
The audacity.
I don't see Spursy or Chelsea there.
Our dogs. Woo-hoo.
But we'll take it.
Hallelujah.
And if we get through this, we play one of these guys to get to the final.
Please.
Either Newcastle, Barca or Atletico Madrid.
How about Dog Spurs?
Quite a nice route, but we'll take one game at a time.
Halo, Champions League draw imetoka. Amchoka kutupia Real Madrid. Kila season, kila amchoki kutupatia Real Madrid. Mnataka hatutoki hiyo Real Madrid naipiga. Napiga hiyo Real Madrid. Kila season.
For the first time mazee, inaniuma.
Inakuuma.
Juu unaona hao watu wanaweza fika final kimchezo.
Karibu Masagara.
Yes.
The Champions League round of 16 draw imeshatokea.
Nimeona.
Ni venye nasikia vibaya juu sisi hatuko huko, ndio maana Champions League haibambi sasa hii. Tungeingia na hii kitabu ya Carrick. Tungeingia na hii kitabu ya Carrick. Kila timu ingeondokea kikombe.
Tumeona pale Chelsea wamepewa PSG.
Kwanza Luis Enrique alisema anataka Chelsea.
Na Chelsea pia walisema wanataka hiyo
There is something anataka confirm. Lakini this time round itakuwa ngumu. Kusema tu kweli kwa Chelsea, acha nikwambie tactic ya Liam na tactic ya Maresca ni tofauti. Kusema tu kweli. Maresca alikuwa na deal na hizi teams kubwa kubwa vizuri sana. But sasa huyu Liam sijui tumpe kitabu mapema apige PSG.
Umesema mpaka Champions League unataka kupeleka kitabu.
Sasa unajua sasa ni ndugu yetu, ishakuwa ndugu yetu. Lazima tuangalie maslahi yake. So hata tuone venye itakuwa juu ni home and away. So akiwa kwao tunaweza mletea kitabu, lakini kwa wenyewe sasa kitabu tu.
Real Madrid imepewa Man City pale. What do you think about this?
Mimi nanibo for the yani Real wamepewa Man City mara tano.
The first time
In a knockout stage. This is very bad. Mimi nilikuwa na expect wapewe timu nyingine si Man City. Kila time ni Real Madrid, Man City. Real Madrid, Man City. Kwani wanataka aje na Man City?
Unadhani shida iko wapi?
Ai bana, mimi hata nashangaa nani akina nani wanapanga hii Champions
Do you think that ile squad iko Real Madrid say they can manage to beat Man City?
Yes, they can manage. They can manage. They can manage to beat Man City. With Mbappe there. So unajua Mbappe akiwa tu hapo, Mbappe ndio dawa ya Man City. Mbappe akiwa hapo, I think Real Madrid will win.
On the other hand, Arsenal has been given a very easy fixture.
Yes. Bwana, for the first time For the first time mazee, inaniuma.
Bayer Leverkusen. Inakuuma.
Juu unaona hao watu wanaweza fika final kimchezo. Ah, inaniuma. Yani it is very hard ku accept sasa wanaweza fika final kwa Champions League. Juu ukiona hiyo nini yao ni nywe. Bayer Leverkusen nao najua wanaweza piga.
Umesema in case wapige Bayer Leverkusen kuna possibility ya kwenda Sporting.
Sporting ama Bodo.
Ama Bodo.
Tena hapo Aingie semi final.
In the quarter final. Semi final apate Kama si Newcastle.
Kama hiyo Barcelona.
Kama si Barcelona ni Atletico Madrid.
Atletico Madrid.
Ama Tottenham.
Imagine, ama Tottenham. Hey bana, watakuwa wale sana Arsenal wanaweza kula rahisi hii season. But sidhani kama nita unajua final, unajua final kufika si ati ni noma sana. Juu hata sisi tulifika final. Final si noma sana. Unaweza ng'ang'ana ufike final. Sasa hapo kwa final sasa. Ni nini unatoka nayo? Hiyo ndio
How do you feel seeing all the Premier League teams wakicheza round of 16?
I'm so happy for the first time as nimeona hizi Premier League teams zimejituma sana. Unaona kama si Tottenham ingekuwa ni Manchester United iko hapa sasa hivi. Juu sasa unaona sisi ndio tulikuwa final.
Na sasa ungekuwa round of 16.
Nilikuwa na round of 16. Juu sasa hii Manchester United kupigwa sasa ni noma. Ingekuwa ni Carrick ako hapo sasa hii mambo ingekuwa ishachemuka.
Carrick ball kila kona.
Hata ule mwingine kupigwa kwa hizi stages ni noma. Hata ule Amorim hakuwa anapigwa kwa hizi stages, labda finali.
Labda finali.
But anaona for the first time azee nimebambika na hii ligi ya England. Nimeona England teams wamejituma sana. Bana, Newcastle mazee wako Champions League.
So it is safe to say that English Premier League is the best.
The best league ever, kusema tu kweli, inafuatwa na Spain.
In the whole world,
Yeah, in the whole world the England manze. Iko sawa sana.
What message do you have to the football fans ahead of the clashes in the round of 16?
Mimi kitu nataka niwaambie mazee, Arsenal fans mazee, mjikaze. Si ati tunawatakia vibaya. Sisi tunawatakia mema. Kikombe ndio hatutaki mbebe, lakini tunawatakia mema. Mnaweza cheza vizuri, mcheze vizuri, mkuwe the best team in the UCL, but si kubeba kikombe. Hapo kwa kikombe ndio tunakosania.
Unasema that's where you draw the line.
Mafans wa Manchester United mazee, mtulie. Msiambiwe kitu. Manchester United ndio team ili make history. Hii history bado tuna hold. Wanasema sisi ni watu wa history. The first English team to ever win a Champions League is Manchester United. So hakuna story nyingine sisi tumeona hizi vitu. We've seen it all.
Everything they are fighting for.
Everything you're fighting for, we've won it all, man. Hakuna kitu hatujawin hapo.
Na umesema unaenda Old Trafford kuwaonyesha.
Nataka niende kwa Old Trafford, guys, mimi nataka kufika Old Trafford. Niingie hapo kwa trophy room nionyeshe maze CAI.
Moja kwa moja.
CAI maze, vikombe ni mingi hapo. Kuna vikombe mpaka hata Chelsea hii inasema hii haina. Kuna Manchester iko nayo. Kuna vikombe mingi sana. Arsenal sasa siwezi utaja. Man City sasa siwezi taja. Unajua sasa kuna timu ya Chelsea na Liverpool, at least timu zetu tunaongea kwa trophies kidogo kwa Manchester United. Lakini unajua sasa Chelsea na Arsenal, hao sasa hiyo vita yao watu kuingilia hiyo vita yao, waende wapigane London huko. Lakini hapa kwa Hapa kwa nini?
Kama Europe sasa.
Manchester United mazee, si tume break history mob.
Ni mbaya.
Yes, ni
The Champions League road to Budapest has been decided, and yours truly, the Gunners, Arsenal, we are going to be facing Bayer Leverkusen on the round of 16 of the Champions League. Am I excited? Of course, 100%. And why am I excited? Number one, the fact that all the matches that we are going to be playing, including this one against Bayer Leverkusen, we will start from away and come and play at home, which is advantageous. Number two, why am I excited? Is the fact that we are on a very, very good side of the seeding. Because should we go ahead and beat Bayer Leverkusen, which I know we will, the next opponent is going to be either Sporting CP or Bodo Glimt. All right? And should we go ahead and win from that side, on the semi-finals, you're going to be facing either Tottenham Hotspur or Atletico Madrid or Barcelona or Newcastle. Yes, I'm super excited and happy. Listen, this only means that Arsenal, Will not be facing a couple of very, very tough teams, including but not limited to Paris Saint-Germain, Chelsea, Liverpool, Real Madrid, Man City, and even Bayern Munich. And for the first time, I am super happy as an Arsenal fan that we have been put on the very good side of the seeding. This one is looking very achievable. We are looking like we can actually go all the way to the finals. In fact, when I look at this side where we are, the side of the seeding, the team that I'm looking that can really give us trouble, it is Barcelona, all right? Because we've played with Barcelona before and they've been really stubborn to us, the previous Barcelona. Because Newcastle, we can beat them easily. I look at the Atletico Madrid, we have beaten them. Tottenham, easy peasy. But this is the Champions League. You never know what's going to happen. And remember what Bordeaux has done on this Champions League, surprising everybody. Anyway, I am super excited as an Arsenal fan. Are you excited like I am? Or what are your thoughts about this, a draw of the round of 16? Is Arsenal or Arsenal, has it been put on the right side? Or what are your thoughts generally about the draw? Talk to me on the comment section there. Let's keep the conversation going.
Mimi nimejangori sana na huyu kombo, nimejangori. Sasa hizi nini anasema?
UEFA Champions League draws will take place this Friday. Manchester United are invited to dance.
Hizi ni nini anasema? But the good part is that hata yeye pia ako invited. So unamuona hapo? Unamuona hapo? Bwana Manchester hata kama tujezi Champions League, si tuko sawa. We are okay with our team. Next season itakuwa kucheza cha lazima. Hata mcheke msicheke, si we are okay. Hii timu huwezi banta hii timu sana hivi. Hii timu ni kubwa. The first English team to ever win a Champions League. Hata nashangaa mnacheka nini? You are laughing, you are laughing na kuna hata kitu mnajua. The first English team to ever win a treble is Manchester United. Champions League watu wako wanajua. Ni Manchester ilianza nayo. Hii kwa Premier League hapa. Shima idumu. Watu wangu, ingia hapo kwa bio yangu, kuna link ya Forex. Tap hapo, hisi ya maboxer. Sawa. Tap hapo, ingia hapo, join your channel. Na ufunze mambo ya Forex na umaster trading vizuri, juu ni mbaya sasa hii.
If there's two teams that are very lucky from this Champions League draw round of 16, it has to be Arsenal and Barcelona. And why am I saying so? It is because of the seeding, the side that Barcelona and Arsenal are at. The fixtures that they have, they are looking like they are the luckiest, that the route is not as tough. Because the Champions League has got two seeding, all right? Side A of the seeding and side B of the seeding. And when I'm looking at it, side A of the seeding has to be the craziest of them all. Because fixtures that are there are fixtures that are eye-catching. Fixtures that are going to be as complicated, tough, very, very tough, very, very, very dramatic. Let's get into it. This side A of the seeding, we've got Paris Saint-Germain that is going to be playing with Chelsea. This is like a repertoire of what happened on the FIFA Club World Cup where Chelsea beat Paris Saint-Germain. And should they win either of those two teams, then they should be facing either Galatasaray or Liverpool, all right, in the quarterfinals. And should either of those four win, they should be facing either Real Madrid that is going to be facing with Manchester City, all right, or Atalanta that is going to be facing with Bayern Munich. Crazy. Because this route, this side, side A, it looks like it's very complicated. It is a tough fixture. It is not a fixture that you just go and you know what, relax. You have to put your best foot forward. It is going to be complicated and crazy. And this only means that all these teams that I've mentioned from the group, the seeding A, will not meet with Arsenal or Barcelona until maybe the finals. All right? Because should you go to this other side of the seeding, side B, we've got fixtures like Newcastle that is going to be playing with Barcelona. I mean, me and you, we know very well who's going to win from that fixture. We've got Atletico Madrid versus Tottenham. And Barcelona looks, should they win, beat Newcastle, I don't think Atletico Madrid is a complicated fixture for them on the Champions League, or neither is it Tottenham for them. In as much as the Champions League, you can never predict. And should you even go further, Arsenal on this other side, we have got Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen is a tough team, yes, but Arsenal, I expect Arsenal to win this game. Look at, after that, it's either Sporting CP or Bodo Glimt. These are basically fixtures that are not as tough, in as much as the Champions League can surprise you. So for me, out of these all fixtures, I feel like Barcelona and Arsenal have to be the luckiest out of the quote-unquote big teams, because they have got an easy face or easy route to Budapest. Talk to me on the comment section there. What are your thoughts about this seeding, seeding A and seeding B? And are you satisfied with these fixtures? Talk to me on the comment section there.
Let's keep the conversation going. It is what it is. That is football for you.
Waenezaji wa taarifa feki kila kukicha hawakosi kuwachokoza mashabiki wa kandanda. Mara hii wameshambulia kwa makombora timu ya kandanda ya Manchester United. Sikiliza hii. Taarifa imesambazwa mitandaoni eti timu kubwa ya kandanda ya Manchester United ambayo haipo katika michuano ya UEFA Champions League katika kitengo cha 16 bora itakabana koo na timu ya kandanda ya shule ya msingi ya Garissa. Ingia katika ukurasa wa Facebook wa Radio 47 uliothibitishwa ujione taarifa hiyo. Radio 47 inakueleza ukweli wa mambo kuwa taarifa hiyo ni feki, imebuniwa kimaksudi kwa lengo la kuikejeli Manchester United kutumia uongo, propaganda na uvumi uliosukwa kwa lengo la kuendeleza uhasama wa kispoti. Meza ya ukweli wa mambo inakufahamisha kwamba ratiba ya michuano iliwekwa jana na usimamizi wa UEFA baada ya kukamilika kwa uteuzi wa timu zitakazoshiriki michuano ya 16 bora. Manchester United haijaorodheshwa popote. Ikumbukwe kwamba msimu uliopita klabu hiyo haikufuzu miongoni mwa timu nne bora katika ligi kuu ya Uingereza ili kuipatia fursa ya kushiriki michuano hiyo ya UEFA. Ni tabia mbovu kutumia taarifa zisizo na msingi kukejeli na kuendeleza uhasama wa kispoti na kutia uchungu roho za mashabiki wa Manchester United. Inakisiwa kwamba huenda aliyeitengeneza taarifa hiyo feki ni shabiki wa Arsenal ambaye ni hasidi wa muda mrefu wa Manchester United anayetaka kuwapa ugonjwa wa moyo mashabiki wa Manchester United kwa kuidhalilisha timu hiyo.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit unawacha nikismile ama niko high jua live zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.